Mheshimiwa Dr. Ritta Enespher Kabati, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu imeendelea kutoa matumaini makubwa kabisa kwa wawekezaji kuja kuwekeza hapa nchini. Na hivi karibuni tumeona mfanyabiashara mkubwa kama Dangote amejenga imani na kuahidi kuwekeza zaidi hapa nchini. Na kumekuwa kuna changamoto nyingi sana katika kuwekeza hapa nchini. Je, nini mkakati wa serikali kuhakikisha sasa hivi inaleta sheria bora na kujenga mazingira mazuri kwa ajili ya kuvutia wawekezaji kuja kuwekeza zaidi hapa nchini kwetu? Asante sana Mheshimiwa.
Hili nalo pana mno. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tafadhali. Unaweza maswali mapana mno badala ya ku.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kabati mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa mbunge ameomba kujua mkakati wa serikali na maboresho yake kwenye uwekezaji. Watanzania wote mtakiri kwamba serikali yetu imeweka msisitizo wa kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa unaowawezesha wawekezaji kutoka ndani ya nchi hata nje ya nchi kuja kuwekeza nchini, kwa sababu fursa tunazo, mali ghafi tunazo, leba tunayo ya kutosha. Na sisi tunavutia hii uwekezaji kwa sababu maeneo mengi ya uwekezaji pia yanapunguza changamoto yetu ya ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo mfanyabiashara Dangote aliyekuja ambaye amewekeza kwenye kiwanda cha saruji mkoani Mtwara ni miongoni mwa wawekezaji wakubwa nchini ambao pia tumetoa fursa za kupanua wigo wa uwekezaji wake. Nini serikali inafanya kupanua wigo wa uwekezaji? Kwanza tunafanya maboresho ya sheria zetu na kanuni zetu kwenye uwekezaji ili kujenga mazingira mazuri wezeshi ya uwekezaji nchini, ili kila mwekezaji anakuja kuwekeza apate huduma hiyo kwa ukaribu. Kwanza tumeanzisha taasisi inaitwa Tanzania Investment Center ambako anapata huduma zote kupitia taasisi hiyo, na tunaita One Stop Center, na tunaweza kumpa ardhi, tunaweza kumpa aina yoyote ya msaada ambao anahitaji katika uwekezaji wake. Tanzania leo hatuna shida ya ardhi, tunayo, umeme upo wa kutosha, maji tunayo, barabara zetu mzuri. Mazingira ya uwekezaji Tanzania sasa ni mazuri. Sheria hizi ambazo tunaendelea kuzirekebisha na kuzifanya kuwa sheria wekezi zitasaidia sana wawekezaji kuja nchini, kama ambavyo tunaona sasa kasi ya uwekezaji kuja kwenye maeneo haya. Na mimi nitaka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, niwahakikishie wawekezaji wote mlioko ndani ya nchi, niwahakikishie pia hata wawekezaji walioko nje ya nchi kuja Tanzania kuja kuwekeza, kwa sababu mazingira ya uwekezaji yanaendelea kuboreshwa. Na sasa hivi tunakaribia kuweka ile sheria ambayo imekusanya changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinawakwaza wawekezaji na mengine ni ya kisheria. Kwa hiyo tunafanya maboresho ya sheria ili kuondoa vikwazo vya uwekezaji Tanzania. Lakini pia nataka tuainishe huduma ambazo sisi tunazitoa au fursa zilizoko Tanzania kuhakikisha kwamba tunawafanya wawekezaji kuwa na imani hiyo. Wiki iliyopita nilikuwa mkoani Mara kwenye mkakati wa kutangaza vivutio vya uwekezaji, na nikiwa mkoani Mara ni mwendelezo wa mikoa yote nchini. Kwenye mikoa yetu mpaka sasa tumeshafika mikoa 24 kutangaza fursa za kila mkoa, kuhakikisha kwamba tunawaonyesha wawekezaji nini kipo kwenye mkoa huo, ili kila mmoja aamue kwenda mahali anapotaka. Tuna malighafi nyingi sana zinazogusa kwenye sekta ya kilimo, madini, mali asili. Hizi zote hizi zinasaidia pia uwekezaji. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaendelea kufanya maboresho haya mara kwa mara ya kupitia changamoto tulizonazo na tunaziingiza kwenye sheria ili tuwe na sheria endelevu ambayo pia inaweza kusaidia kuwekeza.
Na yale yote ambayo yanajitokeza kwa sasa tunachukua, tunafanyia utaratibu na kuboresha hiyo na kurahisisha uwekezaji huo kwa yeyote anataka kuwekeza hapa nchini. Kwa hiyo nitaka niseme tu hata hivi swala la vibali vya kazi tumeendelea kufanya maboresho hayo ili wawekezaji sasa wana uhakika kuleta watu wao kuja kuwekeza hapa, na mambo mengi ambayo ya uwekezaji yapo, tuko kwenye kile kitabu kinaitwa Blueprint ambacho kina maelekezo yote ya uwekezaji. Niendelee kuhakikishia Watanzania fursa tulizo nazo zinatusaidia sana pia kunufaisha taifa letu. Kwanza, mwekezaji akija tutapata kodi, lakini mbili, ushiriki wa Watanzania, tatu, kwa maana ya ajira, lakini nne, malighafi zetu zinapata soko na mazao tunayoyalima pia yanapata soko. Kwa hiyo jambo hili kwa ujumla wake lina faida kubwa na sisi tunalisimamia kwa linaleta tija kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba kulijibu kwa upana huo ili waheshimiwa wawekezaji wote wanaotaka kuja nchini waje kuwekeza na sisi tutawakaribisha kwa ujumla wao.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.